Takribani watu 19 wamefariki dunia baada ya kunywa pombe yenye sumu kwenye duka lililopo kando ya barabara ya Ksar el-Kebir iliyopo katika mji wa kaskazini mwa Morocco. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vimeripoti taarifa hiyo na kueleza kuwa makumi ya watu walikuwa katika hali mbaya, huku wawili wakiwa katika hali ya mahututi na kulazwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Polisi wa Morocco wamekamata lita 50 za pombe kwenye duka hilo na kueleza kwamba tayari wamemkamata mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 48 ambaye anadaiwa kuhusika na tukio hilo. Nchi ya Morocco imekataza kuuzwa pombe kwa Waislamu, lakini mara nyingi huuzwa kwa siri katika migahawa ya nchi hiyo. Mnamo Agosti mwaka huo, watu 8 walifariki baada ya kunywa pombe yenye sumu katika jimbo la Oriento lililopo kaskazini mwa nchi hiyo. Takribani watu 20 walifariki dunia Julai mwaka 2021 katika tukio linalofanana kama hilo huko katika mji wa Oujda mashariki mwa Morocco. Mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.